Ilivyokuwa tena, yakapate kuwa ni maisha ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno kwenye kitabu cha Ayubu kifungu cha 22 mstari wa 21, 2 na 3, neno la Bwana likazungumza kupitia kwa kinywa cha mtumishi wake alikuwa anaitwa Ayubu. The Bible says Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu aliyemjua Mungu wake na akampenda Mungu wake. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu mwenye alikuwa amekwisha kumjua Mungu wake, akamwelewa Mungu wake na akamjua na akamtumikia kwa roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Licha ya kuwa mahali pale Ayubu alipitia katika hali ngumu, licha ya kuwa mahali pale kulikuwa na dhiki katika maisha ya Ayubu, licha ya kuwa kulikuwa na magonjwa na tauni katika mwili wake, Ayubu mahali pale akuondoka katika njia za Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ayubu mahali pale akumwacha Mungu wake.
Yes.
Ayubu mahali pale akuacha maombi na sala ndoa zake.
Ndio.
Akuacha kufanya ibada zake kwa Mungu wake.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Na ndiposa nazungumza na mtu wa dhuhuri ya leo aliye katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio.
Ninaelezewa nikapata kuelezea siku ya leo, ukapate kumjua sana Mungu wako, na baada ya kumjua ukapate kumtambua, na baada ya kumtambua ukapate kumtumikia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hivyo Ayubu akasema, utakaomjua Mungu wako, hapo ndipo amani yako itakapoongezeka, hapo ndipo furaha ya Bwana itaongezeka ndani yako, hapo ndipo Bwana atakuunganisha na mema yake, Bwana atakuunganisha na baraka zake, hapo ndipo Bwana atakuunganisha na afya yake, Bwana atakuunganisha na kibali chake, hapo ndipo Jehova atakuunganisha na ushindi wake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema the more unamjua Mungu wako, the more unamtumikia Mungu wako, the more amani ya Jehova inaongezeka ndani yako. Na wakati amani ya Bwana inapoongezeka, neno likaniambia mahali pale, naye Bwana anakuunganisha na mema yake, Bwana anakuunganisha na baraka zake, Bwana anakuunganisha na ushindi wake, Bwana anakuunganisha na kibali chake, Bwana anakuunganisha na watu wa baraka, Yehova anakuunganisha na utajiri wake. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme amen. The more Ayubu mahali pale alizidi kuteseka na kusumbuka, the more mahali pale magonjwa ilikula mwili wake, the more mahali pale maadui walivamia mali zake, wakavamia mashamba, wakateketeza na moto, wakavamia watoto wake mahali pale wakawaua, wakampokonya biashara zake. Ayubu mahali pale akazidi kumjua Mungu wake, akazidi kumtumikia Mungu wake. Ayubu mahali pale akazidi kusimama katika nafasi yake na Mungu wake. The Bible says the more Ayubu mahali pale alizidi kutembea katika Bwana, naye amani ya Bwana ikaongezeka kwa Ayubu, naye furaha ikaongezeka ndani yake, ana ushindi mahali pale ukashuka. Ayubu akaona mema ya Bwana, Ayubu akapokea uponyaji wa Bwana, Ayubu akaregeshwa baraka zake, akaregeshwa mali zake, akaregeshwa utajiri wake, Ayubu akaregeshwa watoto wake, akaregeshwa fedha zake, Ayubu akaregeshwa mali zake, akaregeshwa mke mahali pale, maanake alikaa akimjua Mungu wake. Auseme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Auseme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Mstari wa 21 mahali pale kitabu ni cha Ayubu. Nimesema Ayubu kifungu cha 22, kuanzia mstari wa 21 ukifika mahali pale wa 23, Bwana atakuwa ametenda mema katika maisha yako.
Yes.
Alisone kuambia unapoenda kutoka mahali hapa siku ya leo, your life will never be the same again. Manake wakati Ayubu alipomngoja Bwana, maisha yake ilibadilika. Mwisho wa Ayubu ulibadilika, ukawa ni mwisho wa baraka, ukawa ni mwisho wa furaha, ukawa ni mwisho wa amani, ukawa ni mwisho wa ushindi. Manake katika nyumba la Ayubu kulikuwa kuregeshwa baraka zake, aliregeshwa mashamba yake, Ayubu akaregeshwa watoto wake, akaregeshwa mali zake, akaregeshwa my Father my God, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ninavyotamka katika anga yako, kuna neema uregesho na shuka kwa anga yako katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi shetani alikupokonya mali yako, haijalishi shetani alipokonya huduma lako, haijalishi shetani aliondoa fedha zako, akaondoa utajiri wako, akaondoa mali zako, haijalishi shetani aliondoa ndoa yako, ninaambiwa nikwambia dhuhuri ya leo, Bwana anakuregeshea, Bwana anakuregeshea, Bwana anakuregeshea. Nasema Jehova atakuregeshea.
Mjue sana Mungu
Mjue sana Mungu ili ukawa na amani, ndivyo mema ya Bwana yatakujilia.
ili uwe na amani. Hivyo mema yatakapokujia Uyapokee tafadhali.
Uyapokee tafadhali.
Mafunzo yatokayo.
Kinywani mwake
Mafunzo yatokayo kinywani mwake
na maneno yake yaweke moyoni mwako.
na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na
Ukimrudia Mwenyezi utajengwa tena. Ukiondoa dhalimu mbali na hema yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo ndipo utakapojengwa tena, hapo ndipo utakapoinuliwa tena, hapo ndipo utakapokea baraka za Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninawenda shetani alikuwa amekuimba na akakuunganisha na nguvu za giza, na akakuunganisha na madhabahu ya giza, akakuunganisha na miungu ya kigeni.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Bwana akutenganishe na miungu ya kigeni.
Yes.
Bwana akutenganishe na madhabahu ya giza.
Ndio.
Bwana akutenganishe na ibilisi.
Yes.
Bwana akutenganishe na watu wenye wivu, wenye chuki, ili akapate kuunganisha na mema yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana akuunganishe na baraka zake.
Yes.
Bwana akuunganishe na utajiri wake. Bwana akuunganishe na madhabahu yake.
Amen.
Bwana akuunganishe na kanisa lake. Bwana akuunganishe na ufalme wake.
Yes. Ndio.
Maanake vile Bwana anavyokuunganisha na ufalme wake, nao mahali pale ukazidi kumtumikia, ukazidi kumnyenyekea, ukazidi mahali pale kutoka mbele yake, hapo ndipo Jehova atakubariki, hapo ndipo Jehova atakujenga tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Natangaza kule shetani alikubomoa, wacha Bwana akujenge siku ya leo.
Yes.
Kama ni kazi, biashara, mahali pale ilibomoka, na kuombea jioni ya siku ya leo, Bwana akaijenge tena, Bwana akainue tena, Bwana akaibariki tena.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Akasema utajengwa tena.
Yes.
Ambia mwenzako utajengwa tena. Popote shetani alikubomoa, popote shetani mahali pale alikutawanya, Mungu anakukusanya tena ili akujenge tena, na akisha kujenga tena atakubariki na mema yake, atakubariki na baraka zake, atakubariki na uzima wake, ataachilia ushindi wake katika jina la Yesu Kristo.
Utajengwa tena. Yes. Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Hivyo nabii Yoeli akasema kuliokuwa na ukame, Mungu anaenda kuachilia baraka zake.
Yes. Ndio.
Unaenda kuwa na mzabibu, unaenda kuwa na divai mpya, unaenda kuwa na baraka mpya, unaenda kuwa na mavuno katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake Jehova atakuregeshea. Ambia mwenzako Jehova atakuregeshea.
Ndio. Jehova atakuregeshea.
Ambia mwenzako Jehova atakuregeshea.
Jehova atakuregeshea.
Chochote shetani aliondoa kwa anga yako, ninakuombea jioni ya siku ya leo, Bwana akuregeshea kwa mja mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana akuregeshee huduma yake, Bwana akuregeshee Roho Mtakatifu, Bwana akuregeshee mamlaka, Bwana akuregeshee ushindi, Bwana akuregeshee ndoa yako, Bwana akuregeshee kazi yako, Jehova akuregeshee watoto wako, Jehova akuregeshee huduma lako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtumishi wa Bwana Ayubu alikuwa amehangaika, alikuwa ameteseka na kusumbuka na kuonewa, maanake mali yake yote ilikuwa imetoweka, watoto walikuwa wote wameshazikwa, mke mahali pale ameshatoroka, maangozi mahali pale wamemtenga, wanamwambia kapate kumlaani Jehova ili mahali pale apate kufa na amani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini Ayubu mahali pale akawaambia, haleluya, siwezi kumwacha Mungu wangu, maanake nilikuja nikiwa uchi na nitaenda nikiwa uchi.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Yeye ndiye alinipea na yeye ndiye amechukua.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Imani ya Ayubu mahali pale ikawa ni kubwa, naye Mungu akafurahi akiwa mja mbinguni, akasema atamjenga tena.
Yes. Yes.
Na kuombea siku ya leo, Bwana akujenge tena, Bwana akuinue tena, Bwana akubariki tena, Bwana akuregeshee tena, Bwana akutumie tena kuliko vile alikuwa anakutumia mbeleni.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Yes.
Tuseme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Mungu na akutumie tena katika ufalme wake.
Amen. Amen.
Amesema mjue sana Mungu wako, hapo ndipo amani ambayo itaongezeka ndani yako.
Yes.
The more you know your God, the more you know your God, the more unajua Mungu wako, naye Mungu anaongezeka ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu anaachilia baraka zake.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Anaachilia fedha zake, anaachilia utajiri wake, anakuaminia vitu vikubwa katika ufalme wake.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Tuseme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Nikiomba wakati wa siku ya jana mchana, Roho kama akinishuhudia mahali pale, the more unaomba, the more unaanza kupanda juu.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya. The more unapaa katika anga ya juu, the more unaenda katika baraka zako.
Amen. Ndio.
Kuna sifa mahali pale ziko katika asili vicheni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa usipo mahali pale waka ndani ya Bwana kuomba na kumwabudu Bwana, you can't penya na kupokea zile vitu zimefichwa katika anga ya juu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
So nataka kuhimiza siku ya leo, wacha kuchoka, wacha kuwa na hofu, wacha kuwa na wasiwasi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Endelea kumtafuta Bwana, endelea kumuita Jehova, endelea kumwomba Jehova, naye atakudhihirisha mema yake na baraka za Jehova zitakuwa juu ya nyumba lako na juu ya watoto wako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Tunasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Yoeli amesema vilivyoliwa na tunutu na mandomando na parale.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Chochote shetani alichoondoa katika anga yako, ametuambia siku ya leo mahali pale ataregesha.
Yes. Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema utaenda kuregeshewa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nasema utaenda kuregeshewa.
Amen.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati nilipokuwa nikiomba asubuhi kule kwa ofisi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ninapewa ule ujumbe wa ufunuo wake.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikaambia Mungu akapate kujidhihirisha.
Yes.
Akapata kufanya nini?
Kujidhihirisha.
Akapata kudhihirisha mahali pale ya kwamba ameenda kutenda ile uregesho katika nyumba lake, ama kwa ajili ya watakatifu wa katika nyumba lake.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nikiwa mahali pale nikaona message inaingia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikaona our sister Sheila akiniambia nimepotea, nimeenda kule kwa ndege stand. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nakuja mahali pale kwa kanisa.
Yes.
Haleluya. Na alituacha kule chini na akaenda nyumbani mahali pale.
Amen. Nyumbani.
Haleluya.
Amen.
Lakini akawa ndani ya kuregea. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Na maana yake anamjua Mungu wake.
Yes.
Na anajua kanisa lake. Na anajua mchungaji wake.
Ndio. Yes.
Akasema nipotee nisipotee, mpaka nitafute nikaone mahali pale.
Ndio. Amen. Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na akapiga akaingia mahali hapo.
Yes.
Na vile ameingia mahali hapo amefanya kazi ya Jehova.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Licha kwa mahali pale alikuwa nyumbani, Roho wa Bwana amemtumia katika nyumba lake.
Yes. Ndio.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hata kuanzia siku ya leo Jehova akutumie katika ufalme wake.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Hallelujah.
Amen.
When you connect yourself, God will use you.
Yes. Amen.
Mungu atakutumia kama chombo chake ili ukapate kupeleka mbali yake.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Suleimani amesema katika kitabu cha Methali 3 noti 3:8-17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watanipata, nami nitawaridhisha utajiri wangu, ni kwa kuwa utajiri na fedha ni mali yangu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wale wanipendao watanitafuta kwa bidii na watanipata.
Ndio.
Wakishanipata, nitawaridhisha baraka zangu, nitawaridhisha mema yangu, nitawaridhisha utukufu wangu, wasije wakachekelewa tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nawapenda wale wanipendao,
Nawapenda wale wanaonipenda
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Utajiri na heshima ziko kwangu,
Utajiri na heshima ziko kwa Jehova.
naam, utajiri udumuo
Naam, utajiri unaodumu na haki pia, na matunda yangu hupita dhahabu, na dhahabu safi,
na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteua.
na dhahabu yangu hupita fedha iliyochemshwa.
Ninatembea katika njia ya haki,
Ninatembea katika njia za haki, katikati ya mapito ya hukumu, ili nikapate kuwaridhisha mali wale wanipendao, tena nikapate kuzijaza hazina zao.
katikati ya mapito ya hukumu, kuwaridhisha mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Amen.
Haleluya. Wale wanipendao watanitafuta kwa bidii, nao wataniona.
Yes. Ndio. Amen.
Wakishanipokea, nami nitawaridhisha utajiri wangu, nitawapea baraka zangu, nitawapea mema yangu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake utajiri wa kudumu na pesa za kudumu zatoka kwa Jehova Rima.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu na kuridhishe baraka zake, na kuombea Jehova akuridhishe utajiri wake.
Amen. Amen.
Bwana akuridhishe na fedha zake, akupee biashara ya kudumu, akupee kazi ya kudumu, Jehova akupee ndoa ya kudumu, katika jina la Yesu Kristo, ili ukamtumikie Jehova kwa haki na kweli, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Amen. Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake amesema anatembea katikati ya haki na katikati ya hukumu zake, ili akapate kuwapa mema wale wanaomtafuta, wanaomwabudu, wanaomuomba kwa haki na kweli.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Be one of them kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Ukitoka mahali hapa, Jehova akuunganishe na utajiri wake, akuunganishe na baraka zake, akuunganishe na kanisa lake, akuunganishe na madhabahu yake.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Jehova akuunganishe na ufalme wake.
Yes. Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Neno zako kaunganike na ufalme wa Bwana.
Ukaunganike na ufalme wa Bwana.
So nilikuwa nakuelezea ujue it is a confirmation Mungu ameachilia urejesho katika anga yako.
Amen.
Na kilicho chako ni chako.
Amen.
Ndio mwenzako, kilicho chako ni chako.
Kilicho chako ni chako.
Hakuna mahali kitaenda.
Hakuna mahali kitaenda.
Hata kama watainuka, hata waende kule baharini, hata waende Tanzania, kilicho chako ni chako.
Hata kama watainuka. Hata waende kule baharini. Hata waende Tanzania. Kilicho chako Ni chako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na
May you stand on your feet as we welcome our speaker of today. Siku ya leo ni ibada ya wamama. Nilikwambia naenda vile Roho ananiongoza, si vile wewe umepanga. Haleluya.
Nataka tumleta mnenaji katika madhabahu ya Bwana ambao ni mnenaji wa siku ya leo, mwenye Mungu amemwandaa, mwenye Mungu amempa neno lake ama sauti yake, ili akapate kuzungumza na wateule wa Bwana.
Yes. Ndio.
Haleluya! Na wakati anaponena mahali pale, kuna mambo inakuwa ikitendeka.
Amen.
Kwa hivyo usije ukaangalia urefu wake, usije ukaangalia unono wake, usije ukaangalia mahali pale ile lugha anaongea nayo, bali ukapate kusikiza kwa makini ile sauti inatoka ndani ya kinywa chake, maanake ni sauti ya Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Nilikwambia siku hizi wamama wanameremeta.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Angusha mwenzako, mwambie wamama wanameremeta.
Wamama wanameremeta.
Mwambie mwenzako wamama wanameremeta.
Wamama wanameremeta.
Nataka vile wamama wanaomeremeta urebeshe mikono yako ukiwa umeweka juu ya kichwa chako, ili tukapate kumsongeza mnenaji wa Bwana wa siku ya leo katika madhabahu ya Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Utaacha kupiga ile makofi wakati atakanyaga katika nyumba la Bwana ama katika madhabahu mahali pale nimesimama, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Akipaswa ile kipaza sauti hapo utapiga kelele na shangwe na vigelegele na nduru kubwa mahali pale, na ukaunganika na anga ya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wapi makofi ya shangwe na vigelegele? Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Piga makofi, piga makofi,